السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله من البدع والضلالة. اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, tupo katika kutekeleza ahadi ambayo tumeitoa kulingana na mwaliko uliopewa na uongozi wa msikiti. Kwa mara nyingine tena kuja kutoa muhadhara ambao lengo na madhumuni ni kufaidisha Waislamu kwa ujumla, na anwani ya muhadhara huu ni kama vile ilivyotangazwa, ni huwezi kuwa mlinganiaji wa kisunna mpaka ufanye haya. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu, muhadhara wa leo sasa utakuwa unaelezea ni yepi ambayo mlinganiaji wa kisunna ambayo anatakiwa awe nayo ndio atahesabiwa kwamba ni daia wa kisunna. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimekusanya machache ambayo yanahesabiwa kama ni miza au tofauti baina ya daia wa kisunna na daia mwingine anayejinasibisha na Uislamu. Najaribu kuleta hasri ya yale mambo ambayo sasa huyo akiwa nayo huyu daia mlinganiaji huyu ndio atahesabiwa kwamba ni daia wa kisunna. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mtu anayejinasibisha na Uislamu daia anaweza akawa nayo na huwezi kumpambanua kwa hayo alionayo yeye kusema huyu bado amebaki ni mtu wa sunna. Mfano, katika moja ya mambo ambayo anatakiwa ajilazimishe daia kwa ujumla ni akhlaq, tabia. Kwa hiyo tabia hii aweza akawa nayo daia ambaye si wa sunna pia, akawa na tabia njema, akhlaqi tayyiba, lakini bado kuwa na tabia njema, akhlaqi yani za kawaida, muamala na watu, hazija kufanya wewe uhesabiwe ni mtu wa sunna, kwa sababu hila tabia njema mara nyingine hata wasio Waislamu wanakuwa nazo, bali kuna baadhi ya mapote ambayo yapo yanasifiwa kwa akhlaqi, ukarimu, wema, unaona, lakini bado hajahesabiwa huyu ni dai wa sunna. Sasa katika utangulizi huu, ndugu zangu, kwanza tujaribu kuangalia huu muhadhara hasa umelengwa watu gani? Je, nyinyi mliokuwepo humu ndani mwahusika au kuna kundi la watu wanaitwa maduati? Kwa hakika kwa wale waliohudhuria muhadhara wangu wa barabara sita, huu ni mwendelezo wa muhadhara ule, ila nakumbusha baadhi ya nukta ambazo nimezungumza. Kwanza, kufafanua nini maana ya dai ya mlinganiaji. Je, ni kundi la watu au mtu yeyote Muislamu anahesabiwa ni dai ya mlinganiaji? Jawabu liko katika sura Yusuf aya 108 pale Allah subhanahu wa ta'ala kusema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema wewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, Uislamu, manhaji yangu hii ninailingania kwa usomi, kwa elimu. Ad'u ila basira ana wa man ittaba'ani, mimi na anayenifuata. Kwa hiyo hapa kuna ad'u Ninalingania ndio da'wa hiyo, ala basira, ala ilmin. Moja sharti la msingi hilo ya mwenye kulingania awe ni lazima ajilazimishe na sifa ya elimu, kwamba anachokilingania awe na elimu nacho, anachokilingania awe na elimu nacho. Ala basira ana wa man ittaba'ani, mimi na anayenifuata. Hapa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga kazi hapa kueleza kwamba kumbe wewe ukijinasibisha na ufuasi wa Bwana Mtume tayari wewe ushakuwa mlinganiaji. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba huu muhadhara wahusu nyote nyinyi mliohudhuria na wale wote watakaosikiliza, mtu ambaye anajinasibisha na ufuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti ya ulinganiaji ni tofauti ya elimu ya mlinganiaji. Kwa maana wewe Muislamu unaweza ukawa na elimu ndogo, lakini kuwa na elimu ndogo bado sifa ya ulinganiaji lazima uwe nayo. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, balighu anni walau aya, fikisheni kwa niaba yangu japo aya moja. Kwa hiyo ile aya moja ambayo una elimu nayo umeipokea kwa shekhe au mwenye elimu mwenye thika, ifikishe, si lazima fikishe. Na ndiyo tabia ya masahaba, walikuwa wakipata ujumbe tu usiku wakiona Mtume akiteremshiwa wahi, wako pamoja naye, basi wakitoka saa hiyo hiyo wakirudi majumbani wanafikisha. Kwa hiyo sasa tofauti hapa kwamba kuna wabobezi wa da'wa, kwa maana wamebeba elimu kubwa ya kufikisha, lakini sifa ya elimu ni jambo la msingi kwa daia. Haya, hapa vile vile tumekaidi ya daia, tumesema daia wa kisunna. Kwa nini tusema daia wa kisunna? Taarifu kidogo ya daia wa kisunna ni kwamba ni daia ambaye anaenda sambamba au anafuata Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hili neno la mwisho, kwa ufahamu wema waliotangulia, limewavua wengi kwa watu wale ambao wanajinasibisha na Uislamu, kwa sababu huwezi kuwa wewe ni dai ya kweli kama walingania aya na hadithi kwa ufahamu wako wewe au wa watu wasiokuwa wale wema waliotangulia. Watu hawa ndio wameitwa kwamba ni madai wa sunna au madai wa ahlus sunna wal jamaa, au wameitwa madai wa salaf, au wameitwa dai wa ahlul hadith, na majina mengi ambayo yamekusanywa, au alfirqatu najia, wameitwa watu hawa kuwa maduati. Kwenye hii nukta ambayo ni ya mwisho, kwa ufahamu wema waliotangulia, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa anabainisha umuhimu wa kufuata njia ya wema waliotangulia. Lakini kabla ya kuzungumza hivi, nimeruka nukta kwamba umuhimu wa kumwiga mtume kwa kila kitu, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni ruwaza njema, ni mfano mzuri wa kumfuata kwa kila jema alikuja nalo. Sababu hakuja na baya yake yote alikuja nayo mema. Kwa hiyo wajibu wetu sisi wafuasi kumfuata huyu bwana kwa kila alikuja nayo. Kwa hiyo kwetu sisi mfano wetu, modeli wetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tunalofanya Mtume kafanya vipi, lazima tuchunge, tuangalie. Kwa hiyo tumeitwa Ahlusunna wal Jamaa kwa sababu tunafuata mwenendo wake Bwana Mungu. Sasa tuje kwenye hii nukta tuliyosema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sura An-Nisa 155. Yule ambaye anamkhalifu Bwana Mtume, anakhalifu sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Baada ya kujiwa na uongofu, baada ya kujiwa na uongofu, halafu akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Hapo ukiangalia wanachuoni wanafasiri njia isiyokuwa ya waumini, wanasema waliokusudiwa kwanza kabisa hapa ni wale ambao ni wema waliotangulia katika masahaba. Kwa hiyo hapa tunaona kuna ufuasi wa Qur'ani, kufuata Qur'ani, kufuata Sunna na kufuata njia ya waumini ambao hawajatoka kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo wao matendo yao na ufahamu wao, sisi nasi pia tutakiwa tufuate, hasa ukizingatia na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni, zama zilizokuwa bora au vizazi vilivyokuwa bora ni kizazi changu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale walionifuata mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale walionifuata mimi. Unaona, hawa ndio ambao wanaitwa ni watu bora. Khairul quruni imekuja riwaya khairu nas. Kwa hiyo hawa ubora wao wanasema wanachuoni ni karne tatu, vizazi tatu vilivyokuwa bora, ndiyo hasa wa kuangalia kwa mujibu wa hii aya ambayo wanachuoni wengine wamechukulia walio wengi kwamba hii ni dalili ya ijma, kwamba lolote litakalofanywa kwa umoja wanachuoni wa Kiislamu au masahaba, basi hilo linakuwa ni hujja, kama ilivyo manhaji ya Sunna wal Jamaa kwamba ijma ni hujja, kwamba Waislamu wote wakijikusanya wakikubaliana na jambo, maadamu halikhalifu Qur'an na Sunna, wameileta tafsiri, basi inakuwa ni hujja. Baada ya Qur'ani na Sunna, ijma ni hujja. Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo wanayafanya masahaba wanakubaliana, yanabaki ni hujja, na sisi ni wajibu wetu kuyafuata. Aya nyingine ambayo yazidi kutuweka sawa kwamba si masahaba tu, lakini aya Suratu Tauba imezidi kuweka wazi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale waliotangulia katika muhajirin waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wal ansari, wakazi wa Madina waliokubali Uislamu, walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema. Sasa hapa panaingia waliokuja baada ya masahaba, tabiina, tabi tabiina, kila waliowafuata wao katika manhaji yao mpaka leo sisi tunahesabiwa kwamba sisi tunafuata njia ya wema, njia ya wema waliotangulia, ambao hao tumesema wana majina, wanaitwa masalaf, wanaitwa Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo sisi nasi tumo kwa mujibu wa aya hii. Kisha akaendelea Allah kusema radhiyallahu anhu wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia wote hawa na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuingie kwenye mada, ndugu zangu. Tumekubaliana kwamba sisi mwelekeo wetu wa kidawa una manhaj, kuna njia. Kwa hiyo katika kufikisha kwetu tuna viegezo, tuna njia ambayo tushaekewa, barabara tushaekewa na Bwana Mtume na wema waliotangulia. Kwa hiyo muhadhara huu utaelezea sifa ya daia, kitu gani ambacho anatakiwa akifanye ndio atahesabiwa kwamba yeye ni daia wa sunna au wa kisalaf au katika firqatun najia. Jambo la kwanza ni yeye daia kuanza na tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuanza kuelimisha watu tauhid. Baba, tumesema jambo la msingi ni elimu, kwa sababu Bwana Mtume mwenyewe katakiwa ajielimishe, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza ukizungumza daia, lile unalifikisha wewe tayari umekuwa na elimu nalo. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza cha kuanza kabisa daia ni tauhid, kwa dalili ifuatayo. Sema wema waliotangulia kwa istilaha ya zama zetu, Ni masahaba waliofuatia, lakini maana pana wema waliotangulia wanaingia na manabii na mitume kwa ujumla, wema waliotangulia ambao pia matendo yao pia yamo ndani ya Qur'ani, tunayaiga maadamu hayakhalifu yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia kazi za manabii zilikuwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumemtuma kila umati, fi kulli walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, katika kila umati tumetuma mjumbe awaelimishe watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wajiepushe na taghut, kila anayeabudiwa si kwa. Kwa maana nyingine, kitu cha kwanza kabisa ambacho walikilingania ilikuwa ni tauhid, la ilaha illa Allah. Angalia kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahabi Tariq bin Abdullah al-Muharibi radhiyallahu anhu anasimulia, anasema yeye ni mkazi wa Makka alikuwa kawa Muslimu. Asema zama wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza Uislamu, anasema raaitu sallallahu alaihi wasallam marra fi suqin bil majaz wa alayhi hullatun hamra wa huwa yaqul ya ayuha an-nas qulu la ilaha illa Allah. Huyu sahabi anaelezea yaliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kwanza wa kulingania. Ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana msikiti Maka, jumba Darul Arqam, akilingania watu waliokubali Uislamu anaelimisha, lakini watu wa nje sasa wakati wapi? Alikuwa akienda masokoni. Sasa anaenda masokoni, kavaa na joho lake maarufu jekundu, asema enyi watu, semeni la ilaha illa Allah kwa sauti. Enyi watu, atembea sokoni, semeni la ilaha illa Allah. Ndani ya soko lile kuna ami yake Abu Lahab, Abdul Uzza jina lake. Sasa huyu kazi yake ilikuwa akimfuatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokwenda, amrushia mawe na kuambia watu msimsikilize huyu, hadha kadhab, mwongo mkubwa huyu. Lakini pamoja na kupigwa kwake Bwana Mtume anaendelea kusema ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah, enyi watu semeni la ilaha illa Allah. Rawi anasema ilikwenda bwana huyu akawa vuja damu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miguu, kwenye tindi za miguu huku damu zinamwaika, lakini anaendelea. Sasa watu wa sokoni walikuwa kimya, lakini huyu bwana kazi yake kumchokoa na mawe. Sasa ikawa watu, huyu bwana huyu sahabia alikuja kupokea hadithi, anasema kwanza huyu Abu Lahab anasema, anawaambia hadha kadhab la tuti'uhu fa innahu kadhab, msimtii huyu ni kadhab, mwongo kabisa huyu. Anasema mimi nikajiuliza, nauliza watu sokoni, qultu man hadha, ni nani huyu jamaa huyu anayepigwa huyu, simjui. Watu waambia huyu ni kijana katika koo ya Abdul Muttalib. Unaona, watu wamekaa kimya, mtu atunguliwa mawe kwa sababu hawa ndio vigogo vya mji, sasa utamtetea vipi? Sasa wakamwambia huyu ni kijana katika koo ya Abdul Muttalib, kwa maana nabii huyu, yani kwa maana nabii, sisi ni nabii alikuwa akifanywa hivi. Faqultu man hadha alladhi yattabi'uhu wa yarmihi bilhijara, akauliza watu nani basi huyu anayemfuata na kumpiga mawe? Wale watu wakamwambia hadha ammuhu Abdul Uzza Abu Lahab, huyu ni ami yake Abdul Uzza. Tunajua kwamba huyu ni katika maami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa jamani, ushahidi unaonyesha kwamba Mtume kazi ya kwanza aliyoifanya kama nabii waliopita ni kutangaza la ilaha illa Allah, ndio tauhid. Hapa panaangalizo jamani, wewe huwezi kuwa dai wa sunna ukasema eti waitangaza hiyo tauhidi misikitini tu. Walio wengi katika maduati wa sunna leo wameiacha sunna ya kuitangaza tauhidi viwanja vya wazi, maeneo ya mkusanyiko ya wazi. Tulianza hivi mwanzo, sasa tumerudi nyuma kama tulivyozungumza katika muhadhara barabara. Mihadhara ya wazi imekamatwa na makafiri sasa na wasiokuwa Waislamu na wanaojinasibisha na Uislamu, Waislamu kwa mbali. Kazi hii tumebaki madai ya misikitini. Migogoro hii, mulahadha huo unaosema kwamba bwana dai ya kweli ni yule anayemuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazi yake ilikuwa ni hii. Sababu unaweza ukaenda mahali hakuna misikiti, na hata kama ipo spika za wafikia watu wachache, lakini maeneo ya mikusanyiko, masokoni, wanakuja watu wengi. Kwa hiyo fikisheni kwa njia zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya. Kingine nalo kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumakinika na kupata wafuasi hasa vijana kuelewa maana ya la ilaha illallah, hakutosheka na watu wake walioko Makka na Madina, alianza kuwatuma wajumbe sufara kwenda kufikisha ujumbe wa Uislamu. Lakini kitu gani cha mwanzo hawa wajumbe waliwahi kufanya? Ni hadithi hii imepokewa na Ibn Abbas ambayo ni pokewa na Imam Bukhari na Muslim. Ibn Abbas anasema lamma ba'atha an-nabii sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabal ila nahwi al-Yaman qala lahu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma sahabi Muadh ibn Jabal kuelekea Yemen, alimwambia hivi: innaka taqdimu ala qaumin min ahli alkitab, hakika wewe utawaendea na waendea watu katika watu wa kitabu. Ni nani? Mayahudi na Manasara. Faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, basi liwe jambo la mwanzo utakalowalingania wao ni shahada an la ilaha illa Allah. Na riwaya nyingine an yuwahhidu Allah, kitu cha kwanza utakachowaambia wafanye wampwekeshe Mwenyezi Mungu huyu mmoja, ndio maana shahada an la ilaha illa Allah. Fa inhum arifu dhalik, wakilijua hilo sasa, faalimuhum anna Allah faradha alaihim khamsa salawat, wakilijua hilo basi ndipo waambie kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia swala tano. Nukta ya ushahidi hapa ni kwamba jambo la kwanza daia anatakiwa alifikishe ni la ilaha illallah. Na kwa nini Mtume kampa sasa ramani ya huko na kwenda, kwamba daia kabla ya kwenda hapata habari kwanza, tunakwenda kuendea watu gani? Miji yetu imejaa shirki. Kwa hiyo hakikisha kwamba ndio jambo la mwanzo hilo, kadri utakapozungumza dini yako, lakini wakumbushe watu tauhid. Kama wewe ni dai wa sunna kweli, basi fikisha ujumbe wa tauhid. Baada ya hapo sasa, wakielewa hawa watu wako, ndio waambie mambo ya sharia sasa, mambo ya swala, mambo ya zaka na mambo mengine. Sasa ndugu zangu, panaangalizo kwenye nukta hii. Iweje dai awe ni mtu wa sunna, kaishi na watu na anajinasibisha na sunna, kwamba katika mawaidha yake muhadhara hata siku moja hajazungumza tauhid, na kama aizungumza pamoja na kubobea watu katika mambo ya shirki, basi ataizungumza kidogo sana. Wakati hivi ndio vipaumbele vya dawa, hasa katika miji ambayo imebobea mambo ya shirikina, miji yetu ya Uislamu tunajua hivi. Kwa hiyo mizani ya kumjua mtu dai ya kweli Ni yule ambaye katika mazungumzo yake asilimia labda 80 ni kuwalingania watu. Maadamu watu wanaishi watu wa shirki, basi kulingania shirki. Miji inatofautiana jamani. Kweli kuna mada nyingine na bado zinasomeshwa. Kuna baadhi ya maeneo watu wamebobea katika kuelewa tauhidi, mfano kama Saudi Arabia, lakini mashekhe hukicha na vitabu tauhidi. Sheikh Abdul Aziz bin Baz kakisomesha zaidi ya mara ngapi atakuja. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zinasahau. Katika namna ya kukumbusha, kuonyesha kweli salafu salih wema waliotangulia, ilikuwa mada yao kubwa ni tauhidi. Nukta nyingine ambayo inaambatana na nukta ya kwanza ya tauhid, kuwahadharisha watu shirki. Sababu tauhidi inaambatana la ilaha illa Allah, inaambatana na kuhadharisha watu na shirki. La ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo sasa hii kazi nayo pia nayo ni kazi ya manabii, kama tulivyoona aya walaqad ba'athna fi kulli ummatin. Vile vile imekuja ni amri kwetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja wala msimshirikishe na chochote. Sura An-Nisa 36. Angalia, ukiangalia wema katika manabii, kuna mifano miwili ya manabii. Mfano wa kwanza tunaye Nabii Yaqub alayhi salam. Kwa mujibu wa aya sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi, je, nyinyi mlikuwa mashahidi wakati Yaqubu alipohudhurishwa mauti na Allah subhanahu wa ta'ala, pale alipowaambia wanawe sasa, idh qala libani ma ta'buduna min ba'di, kitu gani nyinyi wanangu mtakiabudu baada yangu mimi? Qalu na'budu abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Kuonyesha namna gani Yaqubu amefaulu kupandikiza mbegu ya tauhidi katika nyoyo za yuko anakata mauti, anakata roho, anawauliza vijana wake, je, nikiondoka mimi mtamwabudu nani? Anawaambia wale vijana, wanamwambia tutamwabudu sisi Mola wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Mola wa baba zako, wakawataja majina Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, ilahan wahida, tutamwabudu Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tutasalimu. Hii ni sura Al-Baqara 183. Mfano mwingine wa nabii, hii kuonyesha namna gani jamaa sisi wazazi kipaumbele chetu kuhakikisha kwamba tunaondoka hapa duniani tumepandikiza mbegu ya tauhidi katika jamii. Sasa dai ya mara nyingine waweza ukawa hodari kwa kufikisha ujumbe huu, lakini nyumba imeoza. Kuna dai ya mmoja maarufu, mtu wa sunna, si mahala pa kutaja majina hapa, reshana, mkewe kalazwa hospitali, kafungwa mailizi chungu, au nataraji na watoto watakuwa. Na ni dai anasibishwa na sunna, anashindwa kuelimisha ahli yake nyumbani, unataraji watoto. Sasa huyu atakuwa anajinasibishaje na dai wa sunna? Watu maneno wema waliotangulia manabii wala wema katika masahaba waliokuja baada ya hapo. Angalia sasa, tuje kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifano mingi mno hapa tutakufikisha, lakini angalia, kahadharisha Waislamu na shirki kubwa mpaka na ndogo, ili nini? Kuchelea umati wake usijengeingia katika balaa la shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni jambo la dhulma kubwa mno. Kwa hiyo alikuwa hata yale madogo alikuwa akiwaambia, mfano sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokewa na Imam Ahmad, asema inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, hakika kitu ambacho ninawaogopea sana kuliko vitu vyote ni shirki ndogo ndogo. Angalia, yani hizi kwa sababu mweza mkazifanya hamzijui, sasa zikija kujikusanya hizi zinageuka kuwa ni shirki kubwa.
Masahaba akamuuliza, qalu wa mashirku al-asghar, ni ipi ya Rasulullah shirki ndogo? Akasema qala arriya, kujishow, kujionyesha kwamba wafanya jambo badala ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, wakusudia wanadamu wenzio. Wale ambao tunasema mtu akienda hija akirudi huku kwetu afadhali, lakini ni lazima atengeneze lakabu mpya, Alhaj Suleiman bin fulani fulani, na mlango kaeka wa nyumba kaandika jina lake aliporudi Alhaj. Na ukimwambia Bwana Suleiman, shika adabu yako, mimi ni Alhaj. Unaona, hizi ni ria zinafanywa na Waislamu, shiriki ndogo zikikusanywa, wanachuoni sasa zikiwa nyingi mno zinageuka ni shiriki kubwa, zinakutoa kwenye mila. Angalia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameyafanya vile vile, hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah. Hii ni bado kwenye mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchunga umati wake usiingie kwenye mambo ya ushirikina. Hadithi ya Abu Hurairah alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma la taj'al qabri wathana. Na riwaya nyingine yu'bad, lakini wanasema wanachuoni sio sahihi ziada hii. Ewe Mwenyezi Mungu, usijalie kaburi langu kuwa ni mzimu, kwa maana kuabudiwa. Na zimekuja hadithi nyingi, nimesema hapa tukizungumza muhadhara utakuwa mrefu mno, jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwahadharisha watu kuabudu makaburi. La'ana Allahu al-yahuda wan nasara takhadhu qubur anbiyahim masajida, wamelaaniwa Mayahudi na Manasara, wamegeuza kuwa makaburi ya manabii wao, na riwaya nyingine wema wao kuwa maeneo ya kufanya ibada, sehemu za kusujudia. Kwa hiyo yote haya ni namna jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akihadharisha. Haya, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya tabia walizokuwa nazo Waarabu ambazo bahati mbaya mpaka leo Waislamu wamezikumbatia maskini, tabia za ushirikina wa kuamini nuhusi. Katika lugha ya Kiarabu wanaita khiyara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona Waarabu walikuwa wanaamini kuna baadhi ya miezi ikifika hawezi kufanya jambo, kuna baadhi ya siku hawezi kufanya jambo. Wakiona kitu, jiwe, mawe, jambo fulani, ndege, basi wanakata tamaa, wasema mauti. Mfano ndege ikasimama juu ya paa lake asubuhi alfajiri, asema hapa msiba ushaingia. Hii kwa Kiarabu inaitwa khiyara. Sasa Mtume anawatanabahisha Waislamu kwamba kuwa na tabia hii mjue ni ushirikina. Aliposema tena mara tatu kwa mkazo, atiyaratu shirkun, atiyaratu shirkun, atiyaratu shirkun. Sasa ndugu zangu katika imani, vipi wewe uwe dai wa sunna? Siku zote wewe mihadhara yako, madarasa yako, wazungumzia habari za mapenzi, namna ya kujenga mapenzi na mkeo, namna ya kuishi vyema na mkeo. Kwani kuishi vyema na mkeo si kwa Muislamu tu, hata kafiri anaweza kaishi vyema na mkeo. Kwa hiyo ukawa wewe majasho ya kutoka waelezea namna ya mke kujenga mapenzi na mmewe. Wewe bwana, ukimwona mmeo tu basi wewe sema oh sweet. Hatukatai katika mambo ambayo kweli, lakini hao unaowaambia hao wamejaa mahirizi katika viuno vyao na nini. Hulizungumzi maisha, miaka nenda, kila ukisikiza mihadhara maneno ni hayo hayo, halafu unajisibisha na sunna. Ni wazi kwa hili umetoka katika manhaji ya da'wa ya wema waliotangulia, wakiwepo manabii, Mtume wetu Muhammad, masahaba na wote wale ambao tunasema ni wema waliotangulia.
Nukta ya pili, ndugu zangu, sifa ya daia ni kuhadharisha watu hii tayari. Nukta ya tatu, kuwahadharisha watu na bid'a na watu wa bid'a na kuwapiga vita. Hii tutaenda nayo kidogo kwa urefu. Kuwahadharisha watu na bid'a na watu wa bid'a na kuwapiga vita. Sasa kwa vipi ndugu zangu? Kwa sababu huyu kiigizo chetu katika hutuba zake zote alikuwa akizungumza hutuba haja ambayo mimi nimeisema ni sunna hii. Takuta mashehe wa sunna hii hutuba wanaiacha na kuleta hutuba ndefu ya utangulizi, kuleta saji katika mazungumzo, kujionyesha kwamba wao ni Waarabu mno, kutoa utangulizi mrefu, lakini utangulizi uliopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia ni huu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. Mwisho akasema hadithi ya Jabiri hii, alisema inna asdaka alhadithi kitabullah wa ahsana alhuda au alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Kuonyesha hatari ya bid'a. Ole wenu na mambo yanayozushwa katika dini, kwani kile linalozushwa ni upotofu, ni bid'a, ni zushi katika dini hilo, na kila bid'a ni upotofu, na upotofu utaingia motoni. Ilikuwa ni tamko lake kila akitoa hutuba za Ijumaa, hutuba zote wanaita wanachuoni hutubatul haja, alikuwa akizungumza kuonyesha namna gani alikuwa amepiga vita bid'a. Na bid'a nini jamani? Siku zote tunasema ni yale mambo ambayo yanasibishwa na dini wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, wala angekuwa na uwezo wa kuyafanya hakuyafanya, wala hayakuwekwa katika sheria. Mambo ya uzushi watu wanasibisha na dini, wakati sio. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tayari dini imeshatimia. Kwa hiyo kitakachokuja hapo kinasibishwa na dini, basi ni jambo la kutoka na kutoka kutaingia motoni. Hiyo nukta. Halafu angalia kwa hadithi iliyopokewa na Mama Aisha vile vile. Anasema an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Katika kauli zake yote kuhadharisha watu na bid'a, mwenye kuzua jambo katika jambo letu hili ambalo halimo, basi atarejeshwa na ghairi maqbul. Riwaya nyingine imekuja man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya tendo lolote ambalo halimo katika jambo letu hili basi atarejeshwa. Yote hii kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipiga vita bid'a. Sasa wewe shekhe, wewe daia, wewe Muislamu, wazungumza dini yako, maisha yako huzungumzi bid'a. Maisha yako. Kwa nini? Nitaleta farqa, nitaleta farqa. Sasa farqa, sifa ya Mtume mbele ya Makureshi Makka, makafiri walikuwa wanamuita mufarriqul jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuja na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sasa haiwezekani wewe kuacha kufikisha jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza lihadharishwe, wewe wasema wewe ni dai wa sunna, kulifikisha. Maisha yako, mihadhara yako, mawaidha yako, wewe ukiangaliwa na shekhe wa kiibadi huna tofauti. Tena wao mara nyingine wazungumza itikadi zao, lakini kwa ujanja wao wanapofanya, wakija kwenye jamii ya Waislamu wazungumzia yale mambo ya jumla jumla tunayokubali watu wote, mambo ya Mungu, swala na nini, jamani swalini, fungeni na nini, lakini mambo ya hakaidi hawazungumzi wao mbele ya jamhuri ya Sunna, wanayazungumza huko pembeni.
Katika majalisi. Lakini sasa wewe dai wa sunna, vipi huzungumzi mambo haya? Bidaa ngapi zimejaa katika jamii yetu na watu wakiamini ni dini kabisa? Huwezi kuhesabiwa wewe ni dai wa sunna kama huyazungumzi mambo haya. Sasa tuangalie nukta nyingine muhimu ambayo Mtume lilitokea hili tukio kama anavyoelezea Abu Sa'id al-Khudri, unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Yemen. Baadaye kabla ya kufika kwake akatuma ngawira. Unaona, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopokea, naelezea kwa mukhtasari ili tupate faida ya mambo mengi yameandaliwa huko mbele, ni kwamba alichofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita masahaba wakiwemo Muhajirin na Ansari na masahaba wengine kutoka Najd ambao hivi sasa ndio iko Riyadh hivi sasa, lakini wao walikuwa hadithul ahd bil Islam, walikuwa wamesilimu ndio kwanza wanasilimu. Sasa ilipokuja ile ngawira, Mtume dhahiri ya masahaba waliona afanye upendeleo. Kwa nini? Kwa sababu aliwagaia watu wa Najd tu. Jambo liliwakasirisha masahaba wa Maka na Madina, Muhajirina na Ansar. Hivi bwana Rasulullah, mbona sisi mbona hivi? Lakini wamezungumza kibinadamu kwamba wameona ajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona afanya mgao huu? Lakini angalia, Mtume asema nafanya hivi litaalifi qulubi, maana hadithi nimefanya hivi katika kuziengaenga nyoyo zao, ndio kwanza hawa wanasilimu. Sasa wakienda na mali huko, huenda ikawa sababu ya kwenda kuwaambia wenzao na nini, kitu kama hicho. Masahaba Muhajirina na Ansari walitulia. Na riwaya nyingine, je, hamtosheki mimi kwenda kurudi kwenu? Alikuwa vitani wakati. Je, hamtosheki kurudi nanyi nyinyi Madina? Sama taa ya Rasulullah, wamekubali. Lakini sasa pakajitokeza bwana mmoja ambaye alikuwa katika kundi la masahaba, akamkabili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad ittaqillah ma adalta, mche Mola wako ya Muhammad. Hata kumuita Rasulullah, hukufanya uadilifu. Allah, neno lilimuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi jamani, mwananiambia nimche Mola, nani mwingine atamcha zaidi ya mimi? Mnaniambia mimi nifanye uadilifu, nisipofanya uadilifu mimi ni nani mwingine atapata? Haini Allah kaniaminisha na ahlul ardhi wote, nyinyi mshindwe kuniamini mimi? Umar bin Khattab, riwaya nyingine Khalid bin Walid kaomba idhini, ya Rasulullah, khalina naqta unuqa, tuachie tukate kichwa chake. Kisha akawaambia maneno mazito, akawaambia katika kizazi cha huyu bwana, fi dha'bati hadha, kutatokea watu yaqrauna alqur'ana la yablughu hanajirahum, kutakuja kujitokeza watu ambao watakuja kusoma Qur'ani lakini haitopenya katika nyoyo zao, haitopita shingoni. Sifa nyingi zimekuja riwaya kumwelezea huyu mtu. Riwaya nyingine imemtaja jina Dhul Khuwaisira, yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahma min ar-ramia, watakuja kutoka kwenye dini hawa kizazi chake kama mnavyoona upinde unapotoka, yani mshale unapotoka kwenye upinde. Riwaya nyingine zimekuja ibada zao wanazoziswali wanazifanya, nyinyi mtaona nyonge, wao wataonekana wanazifanya kwa khushuu kabisa. Lakini mwisho sallallahu Alaihi wasallam akawaambia, haula yaktuluna ahla alislam, wao kazi yao kuwaua watu wa Waislamu, wayadauna ahla alawthani, na wanaacha watu wa shirki, kwa maana wanawakufurisha Waislamu wenzao. Sasa mwisho kasema nini sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii ambayo ninayo mimi, anasema la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi, kizazi hicho kikija kama kitandiriki mimi nitawaua mfano walivyouawa walivyouliwa kaumu ya Adi. Kaumu ya Adi iliuliwa na pepo na kimbunga na nini. Sasa nitawaua mfano wao, kwa maana nitawaswaga swaga kabisa. Kwa hakika hadithi hii wanachuoni wameiangalia kwa upana na marefu, wakasema huyu bwana ndio ilikuwa ishara ya kuzuka pote la kwanza katika firqa bwana, mapote ya ahlu bid'a, wakawaita hawa Khawariji, na jina hili hasa lilikuja zama za Saidina Ali, ambapo sasa kizazi kilianza kujitokeza kwa wingi kabisa, wakaanza kumwasi Saidina Ali radhiallahu anhu. Mashuhuri wao unaitwa Khawariji, wanaitwa Khawariji. Sasa hawa katika aya nyingine, yakhruju fi akhir zaman, tumesema katika zama za mwisho mwisho watakuja watu ahdath lasnani, vijana wadogo wadogo, sufala ahlam, akili zao bado hazijapevuka. Yaqrauna alqur'ana bialsinatihim, wanasoma kwa ndimi zao Qur'ani, la yujawiz an taraqim, haipenyi kwenye mishipa yao hii ya shingo hii. Yaquluna min qawli khairul bariya, wanazungumza aya hadithi. Yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahm min ar-ramia, kama vile riwaya mwanzo, wanatoka kwenye dini kama wanapotoka mshale kwenye vinde. Kisha akasema man laqiyahum falyaktulhum, atakayeonana nao hao makhawariji awaue. Unaona haya, fa inna fi qatlihim ajran adhima, kwani katika kuwaua hawa kuna ujira mkubwa mno. Inna Allaha liman qatalahu, mbele ya Allah kwa yule mwenye kuua. Sasa shahidi hapa kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali na watu waliotoka katika manhaji ya sunna. Firqa dhalla kabisa iliyoanza ishara ya kujitokeza zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makhawariji. Wanachuoni wanazungumza maneno mengi katika kundi, baadhi ya wanachuoni wanasema hii yamrukuna min as-sahmi, yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahm, maana yake makafiri, makhawariji wote makafiri. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawa si makafiri, bado wanahesabiwa ni firqa bwana. Je, kuwaua wanalizungumza hivi? Je, tukionana nao tuwaue? Kuna wanaosema hivyo, lakini kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa anasema pale watakapomwaga damu za Waislamu kwa kuwakufurisha. Unaona, jazaa yao ni kuuawa, na kuuawa kwao ni ujira mkubwa mno. Hapa shahidi jamaa anasema dai ya sunna ambao huu wakati wasema huna uwezo wa kuwaua watu hawa, basi hata kuwahadharisha ndugu zako Waislamu juu ya mapote haya, makhawariji, matakfiri. Kuna makhawariji wapo wa kila sampuli, wapo hawa. Iwe wewe ni dai wa sunna, unawakumbatia hawa watu huambii, utakuja kuona mbele huko fatwa za wanachuoni juu ya watu hawa, lakini huwezi kujinasibisha na sunna wewe ikawa wewe watu wa bid'a kwa ujumla wake unawakumbatia, huambii. Huu ni mfano wa Bwana Mtume jinsi alivyokuwa akipiga vita watu hawa. Sasa tuje kwenye kauli za wanachuoni salafu salih wema waliotangulia juu ya ijmaa waliochukua, namna walivyokuwa na mawqif ya kupambana na bid'a na ahlul bid'a. Tuje Na kauli ya mwanachuoni al-Imam al-Baghawi anasema katika hadithi ya Ka'b, wale watu watatu ambao wamekhalifu safara wa kwenda vitani, wao wakabaki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia hijra baada ya kurudi. Sasa anasema Imam Baghawi katika kisa hiki kuna dalili ala anna hujrani ahli bid'a ala ta'bid, kuwakata kuwahama watu wa bid'a ni jambo la kudumu, maadamu wanaendelea na bid'a zao wakati haya. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khafa ala Ka'b an-nifaq, alikuwa Mtume akiogopa juu ya sahabi huyu kwamba labda ni mnafiki, kwa kukataa amri ya Mtume ya kwenda jihadi, yeye anabaki huyu ni dalili ya unafiki. Wengi walikuwa wanafiki wakakataa kwenda kwenye huru chungu nzima, labda huyu naye yuko katika hali hiyo. Hina takhallafu an al-khuruj, wakati walipoacha kwenda vitani, basi akawafikiria hivyo, lakini alichofanya Mtume akaamrisha Waislamu wamfanyie hajri, wafanyie hajri hawa. Hajri ilikuwa kuacha kuzungumza nao, kuacha salamu, na wao wakisema wao kimya. Kwa hakika dhaqa alaihim, mambo yakawa ya dhiki mno. Lakini Al-Imam Baghawi anasema lau kama haikuja aya ya kuwatakasa, unaona, basi wangeendelea kufanyiwa hujurani ala ta'bidi kwa kosa walilofanya hili. Kisha akasema waqad madhat as-sahaba wattabi'una wa atba'uhum wa ulama as-sunnah ala hadha mujmi'ina muttafiqina ala mu'adati ahli al-bid'a wa muhajaratihim. Anasema ndiyo hali iliyokuwa ikiendelea hiyo tangu zama za masahaba, tabi'in na wanaofuatia wao tabi'in na maulama wote wa sunna katika hili, wakiwa wamejikusanya muttafiqina, wamekubaliana wote ala muadati ahli albid'a, kuwafanyia uadui watu wa bid'a, wa muhajaratihim, na kuwahama. Masala ya itifaki mujmi. Sasa wewe nisema na kadiri, huwezi kwenda nje ya ijmaa ukajihesabu wewe ni mtu wa sunna. Shekhe, mwalimu, Muislamu, wewe unakuwa na watu wa bid'a saa zote, marafiki zako huambii juu ya upotovu wao. Hii ni swala la ijmaa. Vile vile Al-Imam Uthman As-Sabuni, huyu wa kwanza Al-Imam Baghawi katika kitabu chake maarufu Sharh Sunna juzu ya kwanza kurasa 222. Imam Sabuni naye anasema hivi, akielezea madhhabu ya wema waliotangulia walikuwaje, ambao ni ahlul hadith, ittafaqu ma'a dhalik ala qawli biqahri ahli albid'a, wamekubaliana kuwafanyia ngumu watu wa bid'a, wa idlalihim, na kuwadhalilisha, wa ikhzaihim, na kuwafedhehesha, wa ibadihim, na kuweka mbali, watabaudi minhum, na kujitenga nao, wa min musahabatihim, na kufanya urafiki nao, kawa nao saa zote, unaona, wa muasharatihim, na kuishi nao, wataqarrubu ila Allah azza wa jalla bimujanabatihim wa muhajaratihim, kumwabudu Mola kwa sisi kujiweka mbali nao, kujikurubisha na Mola kwa tendo hili ilifanya sisi tumefanya kurba. Angalia sasa mwenendo wa wema waliotangulia. Sasa wewe dai ya vipi wa sunna saa zote marafiki zako mahawariji, unaona watu wa matarika, watu wa nini, wewe unao saa zote na huwafikishi wala nao wanywa nao huwafikishi hata siku moja hujasikika katika mihadhara yako, mawaidha yako, madarasa ukiwa kwa hoja kwamba sije nikaona, na pengine vijimaswali duniawia kidogo, vibahasha barasha kisha kufanya kutaja majina, lakini ni jambo limethibiti. Kuna kijana ndani ya sunna alikuwa hodari azungumza kwenye misikiti yetu, akapata mtihani, kaenda fanya kazi kwenye madaris za makhawarij. Nikapata habari, hakika nimemuuliza, nimemuuliza, je, ni kweli? Sema naam, ni kweli, lakini shekhe, njaa, tumbo. Sema wapi? Kamuuliza sasa shekhe, hapo wauza nini? Kwa sababu manhaji ya sunna wal jamaa haifai kufanya nao kazi. Basi inshallah, inshallah. Hivi ninavyosema mpaka leo pamoja na tumbo, maslahi butun ndio wanaangamiza watu, watajinasibisha na sunna. Haya, tuangalie kauli ya mwanachuoni al-Imam al-Qurtubi, anasema stadalla Malik rahimahullah min hadhihi al-aya ala tarki mujalasatihim. Qala Ashhab an Malik, anasema ametumia Maliki aya hii ataitaja hapa kwa dalili ya kuacha kuishi au kukaa na watu wa bid'a. Kisha akasema qala Ashhab an Malik, amezungumza Ashhab kutoka kwa Maliki akisimulia hivi. Imam Malik asema la tujalisu alqadariyya wa adihim fillahi liqawlihi la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man ada Allah wa rasulahu. Anasema Imam Malik asema hivi, usikae na pote la Qadaria. Qadaria ni nufatul qadar, wanakanusha kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria mambo yake. Qadar, wakati sisi tunahesabu ni nguzo katika nguzo za imani. Asema msikae nao watu hawa wote potofu hivi. Unaona? Waadi, na wafanyeni uadui fillahi, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kukuta watu wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wanawapenda watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo Imam Malik aitumia aya hii kama dalili, ukiwa ni msimamo wa wanachuoni waliotangulia. Angalia mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahullah kahesabu kupambana na watu wa bid'a ni jihadi kubwa kuliko hii jihadi ya kwenda kupambana na makafiri katika vita. Istinbatu alileta fahamu wake, kahesabu kwamba kupambana na watu wa bid'a ni bora na ni jihadi kubwa mno kuliko hii jihadi ya kafiri. Sababu alitoa kimsingi, kaelezea kwa mukhtasari mambo mengi kwamba hawa makafiri kupambana nao wakitupiga sisi watawala ardhi na wakatuhukumu, lakini hawatawali nyoyo zetu. Si tuko chini ya vivuli vya madola ya kafiri, lakini nyoyo zetu wamezitawala. Si bado tunaelekea mwelekeo, lakini asema watu wa bid'a wanatawala nyoyo za watu, wakiamini watu kwamba haya wanayafanya dini, kumbe sio dini, nyoyo zimepotoshwa na watu wa bid'a. Sasa lipi lilokuwa bora? Hili ndio lina maslaha makubwa kwa Waislamu, kupambana na watu wa bid'a lina maslaha makubwa ya Waislamu, kwa sababu anasema pia vita na makafiri inatokea siku moja mbili tatu au baadhi ya siku, lakini vita ya watu wa bid'a dhidi ya sunna ni kila siku. Sisi mnaona makhawariji wapo, mabishi wapo, kadiri wapo, shadiria, daruria, shabadia, wote wapo hapa. Kwa hiyo wanatawala nyoyo, na mnaona jinsi Waislamu walivyodhalilika maskini kwa kufuata njia isiyokuwa ya sawasawa. Nukta nyingine, ni wajibu kwa mlinganiaji kuwahama watu wa bid'a kama wanakataa hoja kwa kibri na inati. Tuchukue kauli za wanachuoni wema waliotangulia wa zama zetu waliokufa hivi karibuni, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, tupate mfano wa karibu wa mashekhe wetu wa karibu.
Anasema Shekhe rahimahullah, walmuradu bihijrani ahlul bid'i alibtiadi anhum wa tarku mahabbati. Asema mradi, maana ya kuwahama watu wa bid'a ni kuwa mbali nao na kuacha kujenga mapenzi nao, wa muwalatihim, na kuwafuata kuwatii, wasalamu alaihim, na kuwatolea salamu, wa ziyaratihim, na kuwafanyia ziara, unaona, wa iyadatihim, na kuwatembelea wagonjwa wao, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Kisha akasema wa hujranu ahlul bid'i wajibun, na kuwahama kuwa mbali na watu wa bid'a ni jambo la wajibu, liqaulihi ta'ala la tajidu qauman, aya tuliyosoma. Huwezi kukuta watu wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wanawapenda watu wanaopiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walianna nabii sallallahu alaihi wasallam hajara Ka'b bin Malik, na kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahama au aliwakataza watu wasifanye mawasiliano na kina Ka'b bin Malik na marafiki zake wawili au wenzi wawili, hina takhallau an ghazwat Tabuk. Hii ni kauli ya mwanachuoni katika kitabu chake mashuhuri Sharhul Lam'atul I'tiqadi kurasa 110. Haya, nukta nyingine, mlinganiaji si ruhusa kudarisisha kwenye madarisi au kutoa mawaidhi kwenye vituo vya watu wa bid'a. Kama hapana budi kwenda, basi ni lazima awafikishie sunna na awahadharishe wao na bid'a zao. Yaani dini, msimamo wa manhaji ya sunna haijakatazwa moja kwa moja. Nenda, umeitwa kwenye msikiti watu wa bid'a, nenda katoe mawaidha, lakini sio yale mawaidha wanayopenda wao. Unaona, maanake atakuuliza wewe watoka wapi answari hapa bwana, lakini usizungumze mambo ya maulidi, mambo ya tarika usiye. Hamna neno. Ukija hapo sasa viswa viswa ndio mhadhara wako, watu wacheka, meno 32 yaonekana. Ah, yule hapana mchezo. Sasa sikiliza fatwa ya mwanachuoni wa kisalafu wa zama zetu, yuko hai, anasemaje? Kaulizwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, yuko hai, yuko Madina, mwanachuoni mkubwa wa Jamia al-Islamia na mudarris wa msikiti wa Madina. Aulizwa nini hukumu ya kufundisha na kufanya dawa katika misikiti ya watu wa bid'a au vituo vyao, marakizi zao? Jawabu, kufanya dawa kwenye misikiti ya Ahlus-Sunna, hili ndio jambo linalotakiwa. Jilazimishe sana na misikiti ya watu wa sunna, na endapo atawaendea watu wa bid'a na akawatolea maneno, kuna kuibainisha ndani yake, kuna kuibainisha sunna na kubainisha hatari ya bid'a walizokuwa nazo, basi hili litakuwa ni jambo zuri. Unaona, maadamu katika mazungumzo yake, unaona, atabainisha sunna na atahadharisha bid'a. Hii fatwa jamaa itaigawa, lakini baada ya muhadhara, kwa faida ya kila Muislamu, kwa sababu wamejitokeza watu mashekhe, baadhi ya watu wa sunna kwenda kufundisha madarisi ya watu wa bid'a na kutoa mihadhara katika lugha hizi tunazungumza. Twasema msimamo wa Ahlus Sunna, msimamo wa sunna haujakatazwa, lakini sharti la msingi ufikishe ujumbe. Usiwaache watu kwenye mataa na bid'a zao. Ni lini watafikishiwa ujumbe wa haki na ukweli? Kwa hiyo kama una ujasiri wa kwenda kuzungumza, haidhuru kufukuza, lakini hiyo siku utakapopata nafasi, fikisha ujumbe. Ndio msimamo halisi wa nini? Wa sunna. Nukta nyingine ya msingi sana katika jambo la nne sasa hivi, kwamba haifai mlinganiaji kuificha haki au elimu alionayo kwa kuogopa watu au kuchelea maslahi.
Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha katika sura Al-Baqara 159, anasema alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda, hakika wale wanaoficha yale ambayo tumeyateremsha katika ubainifu na uongofu, min ba'di ma tabayyanahu linnas, baada ya kubainishia watu, ikawa wewe waficha, unaona, fil kitabi ulaika yal'anuhumullah, ukawa unayabainisha yaliyomo ndani ya maandiko, basi hao Allah anasema ndio wale ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yal'anuhum la'inun, na watakuwa wanalaaniwa na watu wenye kulaani. Kwa hiyo jambo la kuficha haki kwa masalihi ya kidunia ni jambo la laana, na laana maana yake ibtiadi an rahmatillah, ni kuwekwa mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu, utaikosa pepo. Jambo la elimu unalo, jambo la haki unashindwa kuhakikisha. Kuna angalizo hapa wanachuoni wanalizungumza, lakini kabla ya hapa tuangalie pia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mtu mwenye kuficha elimu. Hadithi sahihi anasema, imepokewa na Imam Ahmad, qala man katama ilman aljamahu Allahu yawm alqiyama bilijamin minan nari, mwenye kuificha elimu basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumtia mavyuma yale wanayotiwa mafarasi kuwaongoza, lakini mavyuma ya moto siku ya Kiyama, kwa tendo la yeye kuficha elimu katika adhabu yake, na maana ataingizwa motoni. Sasa adhabu yake special, alama ya mtu aliyeficha atiwa maji vyuma hapa, kama vile mapunda na nini wakitaka kuongoza unafungwa mavyuma hapa, ukiivuka huko anakwenda, kwa sababu inamuumiza. Sasa wao watatiwa katika majukwaa yao mavyuma ya moto. Jambo dogo, namna ya adhabu ambayo wataadhibiwa watu wenye kuficha elimu. Kisha nukuu ya mwanachuoni wa zama zetu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, lianna al-ulama idha sakatu amma kana alayhi min mukhalafati al-haqqi dhanna an-nas anna hadha huwa sawab wa annahu al-haqq yastamiruna alayhi. Anasema kwa nini kwamba endapo wanachuoni wakinyamaza kwa yale ambayo yana mikhalafa, watu wanafanyia mikhalafa, unaona yanakhalifu haki, basi watu watadhani, watu wa kawaida, dhanna an-nas anna hadha sawabu, maadamu Sheikh Al-Bashir amekaa kila mkando, wanachuoni huyu kasoma, huyu kamaliza, khiriji wa Darul Ulum na vitabu, kakaa kimya, maulidi yasoma, yeye yupo pale, matanga yumo na yake kula, jambo la sawa, wa annahu alhaq fayastamiruna, wanaona ni jambo la haki, kwa hiyo wanaendelea nalo, kwa sababu wewe umekaa kimya kuambia tena, wewe ndio imegeuka hoja, mbona Sheikh fulani nimuona pale. Na haya tuyakuta maduati. Ndio maana mimi alhamdulillah najitahidi kubaki binadamu, maharusi hata ya ndugu zangu yakiwa na minkarati bidaa si. Najua nimesema sana, sipendi watu, sihudhurii mazishi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukamatana na manhaji ya wema. Mmeona mashaka, haifai kuhudhuria, kuwasalimia, kuwafanyaje, haifai. Hasa wale wenye inadi. Wako wengine majahili, lakini wengine wanafanya inadi hasa. Ukienda pale sasa, umekwenda kuhudhuria harusi ya bidaa, wapiga mlango mmoja wa kiamu ili na wewe usimame. Ole wako usimame, kwisha. Nyinyi si mna takbir, wao nani yaangushiwa kwenye sikio, wanaona tayari wamekamata. Na ndio mtihani tulionao maduati. Wallahi, mji wetu nyoyo zina mtu ambaye anapenda manhaji, wallahi furahi akimuona ndugu yake. Watu wanajinasibisha na answari huyu, wafanye maharusi ya kitwahuti, kuwahudhuria mazishi ya kitwahuti ya bid'a. Kwangu unawaambia hoja yao, sasa unajua bwana mmoja anakumbuka mwanzo kwanza dawa, sasa mimi mjitenge na watu bwana, ndugu zangu, mkifa si watasusia. Angalia hoja za kijahilia hizo, unaona Wanatishwa, kishaona nyinyi mwogopa, wewe shauri yako wewe. Ukifa wewe hatukuziki. Jamani, ng'ombe azikwa, mbuzi azikwa, utakuwa mwanadamu. Hivi kweli hapa Tanga si kikosi kule kinakwenda shekhe anakiongoza, mashallah, Mungu akusaidie. Maiti wasiokuwa na wenyewe wanazikwa. Sasa wewe mtu wa sunna, hapa nchi imejaa watu wa sunna, usizikwe bwana, utazikwa. Sasa hofu ya nini ndugu yangu wewe dai ya sunna? Sunna gani hii? Sunna poa? Hakuna sunna poa katika mambo haya. Haya, nukta ya tano jamani, mlinganiaji jamaa wa sunna wa kisunna haifai kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haya nayasema kwa sababu tabia ya mapote haya mapotofu, hili jambo limewekwa pembeni kabisa. Wakati baadhi ya wanachuoni wanasema hii lau kama zingekuwa nguzo zimeruhusika kuwa ni zaidi ya tano za Uislamu, basi ingekuwa nguzo. Kwa nini? Kwa sababu aya nyingi zimekuja kuelezea umuhimu wa al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Mfano wa aya sura Al-Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mmekuwa ni umati bora mlioteuliwa kwa ajili ya watu, mnaamrisha mema na kukataza mabaya. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika sura At-Tauba, walmu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wewe unajifanya mfuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmechanganywa waumini wanaume na wanawake, wanasaidiana katika nini? Kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wadhifa mkubwa waliopewa Waislamu kwa ujumla wake. Mtu hawezi kuacha wajibu huu alafu ajinasibisha na sunna, kwamba wewe waingia msikiti wa makaburi. Hii kadhia nimeisikia Pangani juzi, dai wa sunna na swali kwenye misikiti ya makaburi. Sijui maishaje mdiri wetu, lakini namwambia huyu anasiwe hataki atukuzwe kabisa. Vipi wewe dai wa sunna unakwenda kuswali misikiti yenye makaburi, halafu kwanza swala yako batili, halafu ondoka uambie watu ubaya wa kujenga makaburi kwenye misikiti. Ni mada tuzungumza muda mrefu sasa, utajinasibishaje na sunna wewe? Si ni wazi dunia umeweka mbele, umeendwa umeitwa kwa maslahi ya kidunia. Ahlu sunna wal jamaa, salafu salih, wema waliotangulia hawaswali kwenye misikiti ya makaburi, kwa sababu Mtume amekemea mno kujenga misikiti ya makaburi. Na mimi niliwahi kuzungumza nyuma, nawaambia wanaojenga siku hizi, wanaojengea makaburi kwenye misikiti, kwa sunna inavyozagaa hivi sasa, yale makaburi yamegeuka makufuli ya misikiti. Idadi ya watu hasa vijana inapungua. Nyinyi kachunguzeni bila kutaja majina ya misikiti, muone idadi ya vijana wanaoswali hapa. Wamebaki wazee wazee, mijitu ya bidaa inakaribia. Vijana washaenda. Sasa wewe mtu wa sunna, dawa yote hii tuliyofanya watu wameelewa, alafu unakwenda kuihuisha bid'a tena. Wewe vipi utajinasibisha na sunna? Hadithi nyingine ya Abu Sa'id al-Khudri asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Anayeona ovu katika nyinyi Waislamu na alizuie kwa mkono ai kwa nguvu, akishindwa aseme, akishindwa ndio achukie, na hiyo kuchukia ndio dalili ya udhaifu wa imani, lakini bado imehesabiwa imo ndani ya nini? Ya imani. Sasa wewe mtu unajinasibisha na jamaa, halafu wasema ukiingia ukiona mayai ya buni, makaratasi yamefungwa kifulani hapa, hii si kazi yetu, taleta hapa. Jamaa tablighi kazi yao hii. Na watu wanajinasibisha na sunna vifua mbele kutetea tablighi mpaka leo. Wote limehadharishwa na mashekhe wa sunna wa zama zetu, ni pote la bid'a, haifai kutoka nalo. Leo jioni nilikuwa na kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen, mwanzo alikuwa hajawajua sawa sawa Alisema yafaa kutoka nao, lakini leo kaenda katoa hoja nzito, asema haifai watu hawa. Kwanza kuacha familia ndani ya majumba, kwenda katoka miezi minne mitano, ukimuuliza kwamba mmemwachia Mwenyezi Mungu na Mtume, na shirki ndani yake, mmemwachia Mwenyezi Mungu na Mtume. Mtume ana kazi tena kaburini. Sasa hii asbabu ziko wapi sasa? Ndio kuruji. Wallahi mimi kuna kijana mmoja alikuwa anasoma naye kule Barahindi, alikuwa apenda tablighi, mtu wa Pemba. Mimi nishaanza kuichukia tablighi kwa sababu nishaionja sunna. Kanishikilia twende kwenye mkutano mkuu wa Raiwind Lahore. Akasema unajua nikiitakidi bid'a, lakini nikienda kule utajua sasa hawa watu wa bid'a namna gani. Kwanza kabla ya kwenda, kila siku chumbani kwangu koko, Shehe, Alhamisi kuna shughuli msikitini, kiamu leo kuna nini? Alafu ile asubuhi yake kuna khuruji. Unaona, kwa muda siku tatu kwa hiyo Jumaa, Jumamosi, Jumapili, siku tatu. Namwambia nisielewe maana ya khuruji. Mimi nimetoka Tanzania, kad kharajtu min Tanzania ila huna ma ziltu mukhrija, sijatoka mimi, ma kharajtu. Bado hawaamini kwamba wewe umetoka kwa ajili ya kutafuta elimu ambao unahesabiwa fi sabilillah, hakuna hujatoka mpaka khuruji ya siku tatu, siku 40, miezi minne. Wallahi nimekuta kukuta mabida chungu, nimekuta makundi yanatoka kila mahali, mpaka Waarabu maskini. Makundi tumeingia katika jiwanja kubwa kabisa, watu wamefunga mailizo wa Pakistani, mtu katoka huko alikotoka, amwache kama alivyo. Mambo mengi tunaelezea katika mikhalafati, si mahala pake kuzungumza mikhalafati, tumeyazungumza sana mambo ya mikhalafati, lakini kwa ujumla wanachuoni, shekhe mwisho uhai wake anasema hili pote la bid'a. Anasema wewe unatoka miezi yote unaacha watu wako, unaona, wakati wewe unatakiwa angalie familia yako, na mengi. Sasa katika moja aliokuwa nalo kuzuia munkari wao hawana. Wao ni mambo akhlaqiyat, ibada, sunna, lakini sasa hii imehesabiwa kama nguzo, jambo la msingi. Sasa wewe unataka watu wafanye miamu laili, akida hakuna, tauhidi katika hizo mbegu zao sita ni tauhidi ya rububia basi, tauhidi ya uluhia hakuna. Huwezi kumsikia daia ambaye anazungumza misikitini baada ya kuruji tauhidi ya uluhia. Halafu dawa gani hii ya kuwakuta watu msikitini hawajui mambo Mungu, waambie tutokeni siku tatu siku 40, watu Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anasema katika aya tuliyosoma, kul hadhihi sabili a'budu ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani ala ilmin. Njia ya Bwana Mtume ya dawa ilikuwa kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din wa liyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahtadun. Watu watoke wakajielimishe, wakishajielimishe ndio warudi makwao. Sasa nyinyi mwatangatanga nao, kuna masukuriano na magodoro nini, watu majahili wao walishwa mbegu sita tu, hazizai hizo mbegu sita hata siku. Sasa ni lazima dai wa sunna pia mapote kama haya ahadharishe. Hawezi kusema kuna ubaya gani madamu watu hao katika hali hii. Nukta nyingine ni nukta ya mwisho, inshallah kukamilisha kwa wema na salama. Hizi ni nasaha ndugu zangu kwa walinganiaji, ikiwemo wewe dai. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona katika aya Sura An-Nahl aya 125 anatuamrisha kufanya dawa, lakini kwa hikma. Anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, linganieni katika njia ya Allah kwa hikma na mawaidha yalikuwa mazuri. Sasa ndugu zangu, pana angalizo juu ya neno hili hikma. Hikma Kuna watu ambalo wamelifasiri vibaya. Kuna watu waliamini kwamba hikma ni ulaini laini tu, fanya dawa kwa ulaini laini tu, na kuna watu wengine wameona kwamba dawa ni ngangari ngangari tu. Wote wako katika makosa. Kwa nini? Kwa sababu hata tafsiri ya neno hikma kwa lugha ya Kiarabu huwa wad'u shay fi mawdhi'ihi, ni kukiweka kitu mahala pake. Hivi shekhe, ndugu yangu, ukienda kwa kinyozi ili akunyoe, atatumia jipanga? Si atatumia kiwembe. Hivi wewe mkata miti, ukitaka kwenda kukata mti utatumia kiwembe? Sio hikma. Hikma ni kuweka kitu mahala pake. Kwa hiyo manhaji ya da'wa ya sunna ya wema waliotangulia salaf, panapohitajika ulaini patumiwe ulaini, panapohitajika mabavu patumike mabavu. Kwani katika namna ya kuzuia maovu siwezi ukatoa mikono, ni ulaini huo. Mtu si apigwa mawe, ni ulaini huo. Mtu apigwa bakora kwa uzinifu, si ulaini? Kwa kulewa, ni ulaini huo. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona mtu alikuwa anakula kwa upande wa kushoto, mkono wa kushoto, anambia kul biyamini, kabaki la astati, kul biyamini, la astati, kul biyamini. Mtume aona huyu sasa afanye nini? Ana uwezo wa kulala, ambia wala tastati, na wala huwezi. Ikawa ile ni dua kama vile karushiwa bomu, kikono chake kiko hivi sasa, hawezi nje kumwagilia. Huu ni ukali wa dawa, lakini wanasema wanachuoni, al-aslu fi da'wa huwa al-lin, asli ya kufanya dawa ni ulaini na upole. Lakini kwa watu gani? Kwa watu ambao hawajui, wajinga, hawajafikishiwa na ujumbe. Na dalili wanachuoni wanaoitumia ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Musa na Harun, ndugu yake Harun alayhima salam, alipoambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha, hebu nendeni kwa Firauna, kwa hakika amechupa mpaka huyu. Alikuwa akijiona yeye ndiyo Mungu. Kibri kilimpanda kabisa kwa ule utawala wake. Faqula lahu qawlan layyina, basi mwambieni huyu bwana kauli ambayo ni laini. Unaona, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda akapata kukumbuka na kuogopa. Sasa unachoona kwa kutumia aya hii, al-aslu ad-da'iya, kama akikumbana na watu wajinga atumie ulaini. Lakini pindi mwanachuoni Imam Nawawi anasema atakapofanya inadi na kufanya ngangari na kufanya uadui na kutangaza bidaa zake na munkarati wake, basi ndiyo itumike uslubu liyati gangari, ndio dawa ya Ahlusunna wal Jamaa. Sasa katika tuliweka wazi hili Mwenyezi Mungu kwa ujumla la kuwa asli ni ulaini na upole, ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia sote, waqulu linnasi husna, semeni na watu maneno mazuri. Maneno mazuri. Na hapo wanachuoni nasema inabeba kwa Waislamu na makafiri, zungumze nao lugha nzuri. Ni moja ya uslubu wa da'wa, kuwavuta watu, unaona, kuwa na kauli njema kwa watu Waislamu na wasio Waislamu. Sasa wanachuoni wamechukua mfano wa kauli ya mwanachuoni wa masahaba Abdullah ibn Abbas, anasema hivi, kauli hii nayo ina mafunzo makubwa. Lau qala li fir'auna barakallahu fika, lau kama Firauni angeniambia na ujinga wake, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu awe na baraka na wewe. Yani Firauni amwambie Ibn Abbas barakallahu fika, qultu wa fika, na wewe naye pia pata baraka. Huko jamani, wa Firauna qad mata, wakati Firauni kumbe Lakini lau kama angelikuwa hai na ujahili wake akaniambia barakallahu fika, ningewaambia wafika, hii ndio qulu linnasi husna. Sasa ndugu yangu dai, ikiwa kafiri tunaambiwa tuzungumze nao kwa kauli hii kwa ujinga wao, wewe mtu wa sunna umekwenda kukumbana na watu wa bid'a majahili murakkab, kuanza kuwashambulia, kuwaita majina mabaya baya, nyinyi washirikina nyinyi, hivi nini, angalia hamweki ndevu nyinyi, watu majahili nyinyi, hivi hivi, unaona ingia mtoni wewe, maneno ya kutishatisha na matusi hasa. Sasa hii hadithi kwa hakika sahihi ameshaisha Sheikh Albani katika na imepokewa na Imam Bukhari, lakini katika kitabu chake Al-Adab Al-Mufrad ameisahihisha Sheikh Albani. Sasa angalia kauli ya mwanachuoni kwa zama zetu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, yeye kakhtilafiana na wenziwe katika masala ya arrad ala tahiyati kafir, namna ya kumjibu kafiri maamkuzi yake pindipo akikutolea salamu, assalamu alaikum. Wanachuoni wengi akiwemo Imam Nawawi anasema usimjibu wa alaikum salam, mwambie wa alaikum, na ndio tulivyolelewa hivyo. Lakini mwanachuoni Sheikh Al-Uthaymeen ana rai yake, mimi nimeifuata katika mfano huwa wa qulu linnasi, anasema hivi: law hayyaka rajulun min al-kuffari, lau atakuamkia mmoja katika makafiri, mtu mmoja katika makafiri, qala assalamu alayka, akakwambia assalamu alayka biibaratin wadhiha, kwa lugha iliyokuwa ya wazi, fakulta wa alayka salam fala bas, wewe ukamwambia wa alayka salam, si jambo baya, kawakhalifu maimamu nini waliotangulia. Hoja aliyotoa Sheikh Uthaymeen, Sheikh, hoja nzuri sana, anasema hawa wanachuoni wametegemea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa kafiri, unaona, alikuwa hatoi salamu kwa ibara wazi, badala ya kusema assalamu alaikum anasema assalamu alaikum, mauti yawe juu yenu nyinyi Waislamu. Sasa ndio Mtume akatoa agizo namna ya kumjibu wa alaika au wa alaikum, yani mauti nayo pia yawafikie ninyi. Lakini sasa hadithi hii ni kwa wale ambao wanaonyesha uadui. Kwa sababu gani? Sasa kama ikiwa kafiri haonyeshi uadui, anakutakia wewe salama na amani, na ni dua hii, na wewe muombee dua hiyo hiyo, wa alaika salam. Na salamu gani zaidi ya Uislamu na neema ya Uislamu? Kwa hiyo na wewe Mwenyezi Mungu akujalie upate amani na salama inayotokana na imani. Kauli nzuri ya Sheikh Al-Uthaymeen. Mwisho jamaa, angalizo, kuna vijana wamezuka leo wamejinasibisha na usalafi, na nyinyi mnashuhudia, badala ya kupambana na watu wa bid'a hasa wamekwenda kupambana na watu wa sunna wenzao wenye manhaji hizi ambazo zinazungumza. Kisa nini? Ikhtilafu ndogo za rai za baadhi ya mashaikh, lakini ukweli ukiangalia hakuna tofauti ya manhaji ya wao wanaoidai wao na yetu sisi, lakini wao wamezusha bid'a ya kuwatoa watu katika manhaji wakiwa vijana watoto wadogo, si kazi zao. Kwa lile jambo ambalo yeye kwa husna yake na chuki yake dhidi ya mwenziwe, basi wamekuwa wepesi kutoa renda. Lakini nakumbusha kauli ya shekhe wetu mpenzi Shekhe Ahmad Msallam hafidhahullah, yupo, Mungu ampe mwisho mwema, alipokuja kupambana na hawa ambao tumewaita majadida, kwa sababu huu si msimamo wa sunna. Akasema nyinyi hamwajui hawa kazi yao kutoana tu kwenye manhaji, kazi kupeana red card tu hawa, mwisho uanza utakuwa mweupe. Kweli tunashuhudia hivi sasa wameanza kutoa sisi, sasa watuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa taarifa yenu, Tayari wameshatolewa masalafi wanaoitwa masalafi wameweza Wahandeni nao wameshatolewa, bado wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Tangu hapo kukazuka makundi Jawira, Ramika, sijui kuna wengine wamekuja kutoka Unguja hivi sasa na misimamo yao nao vile vile, unaona wao nao pia wana shehe wao huko Yemen, nao pia ni kundi nalo linapambana wenyewe, wanapeana maredi kadi, maredi kadi, maredi kadi, hatima yake watarudi katika njia iliyonyoka. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.